Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, leo tunaangazia umbea na taarifa ambazo zimekuwa zikienea hapa nchini Kenya kuhusiana na yule ambaye ni mwanabloga, namzungumzia Pauline Njoroge. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254, sijui kama ulikuwa unafuatilia kwa undani, kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Pauline Njoroge akiwa na mwanamume mwingine pale ambaye anadaiwa kuwa bwanake. Lakini sasa taarifa zimekuwa zikienea, Wakenya wakieneza kwamba huenda Pauline Njoroge aliweza kumnyang'anya mwanamke mwingine mume huyo, ambapo taarifa zinaeleza kwamba huyo mwanaume alikuwa amefanya harusi na ambapo aliweza kuoa mke wake wa kwanza mnamo mwaka 2013, lakini Pauline Njoroge aliweza kuchukua bwana wa wenyewe, jambo ambalo limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, Pauline Njoroge amejitokeza na kuweza kuzungumzia swala hilo akisema kwamba yeye hakuenda kumnyang'anya mume ama mwanamke yeyote mwanamume wake, akisema kwamba hizo taarifa ambazo zimekuwa zikienea ni taarifa za uongo na ni taarifa za kuweza kumharibia jina. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa kuna picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Pauline Njoroge akiwa na mwanamume mmoja ambaye anadai kwamba ni bwana wake, wakati ambapo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa alipofikisha miaka ya umri wa miaka 40. Tuliweza kushuhudia Pauline Njoroge wakiweza kubadilishana mate akiwa na mpenzi wake, lakini ambaye anadaiwa kwamba huyu jamaa pia alikuwa ameoa kitambo sana na akona watoto na akona familia nyingine, swala ambalo limeweza kuibua tumbo joto miongoni mwa Wakenya. Mtazamaji, kwa maoni yako na kwa mtazamo wako, nafikiria kwamba je, hii story ni ya ukweli kwamba Pauline Njoroge aliweza kuchukua bwana ya wenyewe, ama nafikiria kwamba ni siasa tu ambazo zinapigwa hapa nchini Kenya? Kumbuka Pauline Njoroge alikuwa miongoni mwa viongozi ambao ama wanablog ambao waliweza kumsaidia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya, na walikuwa mstari wa mbele wa kuweza kuunga mkono serikali iliyopita, anazungumzia serikali ya Jubilee. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini je, kuna shida mtu akiwa mke wa pili ama ni huyo mwanaume alifanya vibaya kuweza kuacha mke wake?